Katika sehemu hizo zimepita, vita ya madhabahu na pia kisasi cha madhabahu, tumeona vile ambavyo huyu nabii ama huyu mtumishi wa Mungu ama huyu mtu wa Mungu amepambana na akawa ameshinda. Kwa maana wakati wa kwanza alipoenda katika madhabahu alikutana na mfalme, na badala ya kuwa aongope kuwa amepata mfalme, akaenda direct na akaanza kuongea na ile madhabahu, na ikawa hapo ameshinda, kwa maana mfalme alikuwa amewekwa pale ili kuwa kizuizi. Namba 2, akawa ama yule mfalme akawa amemnyoshea mkono akisema kwamba huyu mtu akamatwe, lakini mkono wa mfalme ukawa umekatika pale, akawa ameshinda pia. Na namba 3, huyu mtu wa Mungu Biblia inasema kwamba pia alipoambiwa na mfalme aende kwa mfalme ili mfalme ampe zawadi na pia ampe chakula, pale akashinda, kwa maana alikuwa ategwe katika kile chakula na ile protection yake ikuwa imeondolewa. Sasa nataka nikuonyeshe katika hii sehemu ya pili kisasi cha madhabahu ama vile madhabahu inaweza ikafanya kisasi. Kwa maana hii madhabahu haikuweza kushindwa. Ni kuonyeshe vile mtumishi wa Mungu huyu baadaye alikuja akatrikiwa na madhabahu na akawa ameshindwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema kwamba baada ya kuwa wameachana na mfalme pale, huyu mtumishi wa Mungu akaenda zake. Lakini madhabahu za shetani kwa sababu hazina tabia ya kushindwa, wakawa wamefikiria huyu mtu anatarajia ama anategemea asikie sauti kutoka kwa Mungu ndio aanze kukula, kwa maana ni kawaida kwamba huyu mtu angekaa miaka yote ama siku zote bila kula. Kwa hivyo wakajua kwamba huyu mtu ndio aanze kukula tena ama akule na akunywe tena, inafaa asikie kutoka kwa Mungu. Ndio hapo sasa unaona kwamba wana wa nabii fulani ambaye anaitwa nabii mzee wakawa wamemsimulia yule nabii, wakamwambia kuna mtu amekuja hapa kwenye madhabahu na amefanya vituko za ajabu sana. Wakamweleza, wakamsimulia. Baadaye yule nabii mzee akasema kwamba mnitandikie punda ndio nimfuate yule mtu wa Mungu. Akafanyiwa hivyo na akamfuata mtu wa Mungu. Bila sema kwamba akapata yule mtu wa Mungu ameketi chini ya mwaloni ama chini ya mti fulani. Pale akamwambia yule mtumishi wa Mungu, wewe ndiwe mtumishi wa Mungu ambaye umetoka Yuda. Yule mtumishi wa Mungu akamwambia ndiyo mimi. Hapo sasa akaanza kumwambia, akamwambia nimesikia kutoka kwa Mungu. Yaani malaika wa Mungu ameniongelesha kwamba sasa unaweza ukaanza kukula. Na kwa sababu huyu alikuwa ni nabii na huyu mwingine alikuwa ni nabii, na wote walikuwa wanaweza kuonana wakajua kwamba huyu ni nabii na huyu ni nabii. Sasa hapo huyu mtumishi wa Mungu akawa ameamini kwamba ni Mungu amemzungumzia. Na hapo akashika njia wakaenda na yeye akakula. Akawa ameasi ile kauli ya Bwana. Akawa ameenda kinyume na ile sheria ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ujue kwamba huyu mtumishi wa Mungu ama huyu nabii alikuwa ni nabii wa Mungu aliye juu. Lakini kuna madhabahu alikuwa chini yake. Kuna madhabahu zilikuwa zimemweka chini yake, zilikuwa zimeweka chini. Huyu mtumishi ambaye anaitwa nabii mzee alikuwa ni mtumishi wa Mungu aliye juu. Lakini alikuwa chini ya madhabahu za Betheli. Na ndio maana unaona kwamba alitumiwa na shetani ili kumtriki huyu mtumishi wa Mungu, maisha yake yakasambaratika. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa ni mtumishi wa Mungu aliye hai. Akamwambia kwamba unaweza kuja kwangu na tukakula, kwa maana huwezi ukakaa milele bila kukula. Na nimeongeleshwa hivyo na malaika wa Bwana. Akakumbali. Alipokumbali, Biblia inasema kwamba wakaenda wakakula, na baada ya kukula ndio neno la Mungu likamjia yule nabii mzee. Inasema kwamba neno la Mungu likamjia kusema kwamba kwa sababu umesikiza, umeasi kauli ya Bwana, hautazikwa katika kaburi za baba yako. Ni mtumishi wa Mungu lakini ametumiwa na madhabahu za shetani kupitisha ujumbe wa shetani. Lakini baadaye unaona kwa sababu yeye ni mtumishi wa Mungu, baadaye akakuja akatumiwa na Mungu. Akamwambia ukweli yule nabii wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kuna watumishi wa Mungu leo hii tuko nao, kwa sababu hawajashinda zile madhabahu za kwao kule, kwa sababu bado wako chini ya zile madhabahu za kwao, wanatupitisha jumbe zingine za madhabahu za shetani na pia jumbe zingine za madhabahu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hapo ndio utaelewa kwamba mtumishi wa Mungu akiwa chini ya madhabahu za shetani hawezi kufanikiwa katika maisha yake. Kwa maana yale madhabahu ama yale mashetani ya yale madhabahu yakiangalia kwamba huyu mtu anaenda kufanikiwa, yatamzima yule mtu na hataweza kufanikiwa. Ni hatari sana kuhubiriwa ama kuwa chini ya nabii ambaye bado hajashinda zile madhabahu za kwao. Kwa maana anaweza kupitisha ujumbe mbaya wa shetani, akavunja ndoa yako, akaharibu biashara yako, maisha yako yakakusabaratikia. Kwa maana anatumiwa in both side. Ukaangalia katika Biblia ni kwamba kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Petro. Siku moja Yesu akauliza mitume wake, watu wanasema kuwa mimi ni nani? Lakini Petro akasema kwamba wewe ni mwana wa Mungu aliye juu. Lakini ukishuka chini hapo chini kidogo, utapata kwamba Yesu akamwambia, toka mbele yangu wewe shetani. Kwa maana alikuwa ametumiwa na Mungu kusema kwamba wewe ni mwana wa Mungu aliye juu. Na hata Yesu akaprove akamwambia kwamba mwili na damu hazija kufunulia hili, lakini Mungu wa mbinguni ndiye amekufunulia hili. Lakini baadaye anaambiwa toka mbele yangu wewe shetani. Ina maana kwamba kuna watu wanaweza kutumiwa na Mungu na at the same time wakatumiwa na shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu ambao wanaweza akatumiwa vibaya na shetani. Na ukiangalia ni kwamba kifo cha huyu mtumishi wa Mungu ama mambo ya huyu mtumishi wa Mungu kuharibika yalisababishwa na mtumishi wa Mungu, hayakusababishwa na mwanabiashara ama mtu mwingine. Kifo cha huyu mtu. Ndio maana unaona kwamba Biblia inasema kwamba aliposhika njia huyu mtumishi wa Mungu ndio arudi mahali kule alikuwa ametoka. Baada ya kuwa amekula na akakunywa, alitokea simba mahali akamrarua yule mtumishi wa Mungu na yule mtumishi wa Mungu akafa. Lakini cha kushangaza ni kwamba yule simba haku deal na huyu punda. Yaani hakushambulia yule punda. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa ametumwa specifically ili kuangamiza huyu mtumishi wa Mungu ama huyu nabii wa Mungu. Kwa maana alikuwa tayari ulinzi wake umeondolewa. Ulinzi wake ulikuwa katika kwamba asikule na asikunywe. Na baada ya kuwa ameona kwamba amekula na amekunywa, ndio sababu ulinzi wake ulipoondolewa, mashetani yakatumwa ama roho ya simba ikatumwa ikakuja ikamrarua. Kuna watu leo hii wakianza kuombea utashangaa kwamba wanaanza kutoa sauti kama za mbwa, wanaanza kutembea kama nyoka. Kwa sababu kuna maroho yameachiliwa kutoka kwa madhabahu za shetani zikamuingia yule mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna madhabahu mbaya ambazo ni za shetani zimetumwa zikaingilia kwenye yale madhabahu ya mtu, akaanza kureact kama yale maroho. Maroho ya wanyama yametumwa kuingia katika maisha ya huyu mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekuambia kwamba kuteseka kwa huyu nabii wa Mungu na kufa kwa huyu nabii wa Mungu hakusababishwa na mwanabiashara ama mtu mwingine wa mbali, bali kulisababishwa na nabii wa Mungu, mtu ambaye ni mtumishi wa Mungu kabisa. Kwa hivyo uangalie sana. Biblia inasema kwamba msiamini kila roho, bali jaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu. Shetani anaweza akashikilia katika eneo yako ya biashara, ukawa biashara yako haiwezi ikasonga, lakini akaachia ndoa yako. Kama vile unaona kwamba wakati ule simba amekuja, amedeal na huyu mwanaume peke yake, haja deal na punda. Bwana Yesu asifiwe sana. Haja shughulikana na punda, kwa maana kuwa ametumwa kwa punda. Shetani anaweza akashikilia ndoa yako, lakini akaachia biashara yako, kwa maana madhabahu za kwenu zile ambazo zimejengwa kwenu zimetumwa tu specifically ili kukamata katika eneo yako ya biashara ama eneo ya ndoa tu peke yake. Ndio maana unaona kuna watu wanafanikiwa katika eneo fulani, lakini eneo lingine wanashindwa kabisa. Wanafanikiwa kwa jambo fulani, lakini jambo lingine wanajaribu, wanajaribu, inakuwa haiwezekani kabisa. Kwa hivyo vile unajua ni kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu na ameangamizwa na mtumishi mwenzake wa Mungu. Usiamini kila roho, bali zijaribu hizo roho zote kwamba ni Mungu amezituma, na hapo ndio utafanikiwa katika maisha yako. Huyu mtumishi wa Mungu, madhabahu ya shetani imelipiza na imemshinda. Angalia sana, barikiwa.